Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ilahi nnas bihayth nahmaduhu hamdan bighairi alwaswas hamdan kathiran wa kabiran ya ilaha nnas bima khalaqta rabbi min alhadidi waljans. Wassalatu wassalamu bighairi shakkin wala raibin wala waswas ala Muhammadin khairil khalqi aljinn wal insi wal jans wa ala alihi dhawil ikhlas wa ala ashabihi minhum Abu Bakar wa Abdullah ibn Abbas, amma ba'd. Naam, penzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Jamaatul Khair Dua Center, katika siku chache zilizopita nilikuletea nini ambacho tumekusudia kukiweka katika chaneli yetu hii, na si chengine ni maisha au tunaweza tukasema ulimwengu wa majini. Kwa mukhtasari, nilikueleza katika mada iliyopita kwamba nini nitakachokizungumzia katika chaneli yetu hii ya Jamaatul Khair Dua Center. Nikakueleza kwamba tutazungumzia uwepo wa majini, asili yao, mili yao, kitu gani wameumbiwa, aina zao na mengineyo mengi. Ukifuatilia sehemu yetu ile ya kwanza utaelewa nini ambacho nimekusudia kukuletea mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Jamaatul Khair Dua Center. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nimekuja hapa kwa ajili ya kutekeleza ahadi, kwa sababu Qur'anul Karim inasema innal ahda kana mas'ula, kwamba ahadi ni deni kama vile Waswahili wanavyosema. Leo tutazungumzia uwepo wa majini haula alqur'ani was sunna wa aqwalul ulamai almukhtalifa. Tutazungumzia uwepo wa majini ambayo ilikuwa ni sehemu ya kwanza, kwamba uwepo wao. Je, wewe ambaye unafuatilia unajua kwamba majini wapo? Ni dalili gani zinazokuthibitishia kwamba majini wapo? Sasa leo tutazungumzia kwa kupitia Qur'an na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, majini wapo. Majini wapo. Kwa nini tunasema wapo? Kwani Qur'anul Karim imetuthibitishia kwamba majini wapo. Imethibitisha kwamba majini ni miongoni mwa viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale iliposema katika suratu Dhariyat, wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wama khalaqatul jinna wal insa, na sikuumba mimi majini na wanadamu ila nimewaumba waniabudu. Aya hii inathibitisha kwamba kweli viumbe miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu alivyoviumba majini wamo. Lakini pia nilikwambia ikutoshe wewe Suratul Jinn, sura hii ya 72, ambayo sura hii ina aya zisizopungua 28. Sura hii imepewa anwani ya jini, Suratul Jinn, kwa sababu ndani yake inaelezea baadhi ya mazungumzo ambayo wamezungumza wale majini mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini si hivyo tu, katika Qur'ani ukifuatilia kuna matamko aina tatu. Kuna tamko la jini, yani kalimatul jinn, lakini pia kuna kalimatul jan, lakini pia kuna kalimatul jinna. Isikutoshe hiyo, pia kuna kalimatu shaitan, kuna kalimatu shayatin. Haya matamko, kuna tamko la jin, kuna tamko la jan, Katika Qur'an, na kuna tamko la shaitan, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Wa kalimatu shayatin, innal mubadhirin kanu ikhwana shayatin. Qur'anul Karim nasema kuna shayatin, wa idha khalau ila shayatinihim. Qur'ani inatuthibitishia kwamba kuna tamko shayatin, lakini kuna kalimatu jan, tunasema Qur'anul Karim inasema wal janna khalaqnahu min qablu min nari samu. Alhasil, matamko haya ukisoma ndani ya Qur'anul Karim utayakuta, na haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaja kitu ambacho hakipo. Lakini vile vile pia ikutoshe wewe, kikutoshe kisa cha Ibilisi pamoja na baba yetu Adam Abul Bashar alayhi salatu wassalam. Ukisoma Qur'anul Karim itakuonyesha waziwazi kwamba ndani yake kuna ugomvi, kuna uadui kati ya binadamu sisi na majini, jini ambaye ni Ibilisi. Kisa hiki peke yake ukikiangalia katika Qur'ani nzima utakikuta kimetajwa sehemu saba. Sehemu ya kwanza utakikuta kimeelezwa katika Suratul Baqara, utakwenda katika A'raf, utasogea katika Hijr, utasogea katika Suratul Isra, utakwenda katika Suratul Kahfi pamoja na Suratul Taha, lakini pia Suratu Sad. Sura hizi zimeeleza kisa cha Ibilisi na Adam. Haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kueleza kitu ambacho hakipo. Lakini aliyafanya haya Mwenyezi Mungu kurudia kisa hiki kwa nini? Asema tasliyatan linnabi wa ibratan li bani Adam, kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana fala yakhtaru al-abid wala yaqnatu al-asi. Wewe unajifanya una ibada sana, sije ukahadalika na hicho, ufahamu kwamba kuna kiumbe aitwaye Ibilisi. Na wewe pia unaikata tamaa sana kwamba eti umemuasi Mwenyezi Mungu, unatakiwa useme hasha lijudika an tuqannita asiya alfadlu ajzal walmawahibi awsa'u bidhulli kad wafaitu babaka alima anna tadhallula inda babika yanfa'u. Unatakiwa useme hivyo, lakini usikate tamaa kwamba eti wewe umemuasi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya vitimbi vya Ibilisi, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe Nabiullahi Adam ambaye ni baba yetu kwa kosa alilofanya, basi na wewe pia unaweza ukasamehewa. Kwa nini? Anasema mtaalamu mmoja kwamba kusahau au kufanya makosa ni jambo mukhtafarun, fa inna awwala nnasi awwalu nnasi. Kwa hiyo maneno haya utayakuta katika kitabu cha Sheikh Ahmad ibn Muhammad Aswawi Al-Maliki Al-Khalwani, mwanachuoni ambaye ameishi katika miaka 66 tu ulimwenguni mwake hapa. Mfuatiliaji wa chaneli yetu hapa na kueleza kwa mukhtasar kwamba majini wapo haula alkitab. Ama nikisema nieleze Qur'ani nzima, utakuta asilimia nyingi sana katika Qur'ani imeeleza uwepo wa majini. Hebu itazame vizuri Suratu Saba. Ukiitazama Suratu Saba pale utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea muamala, mahusiano kati ya binadamu na majini, ambaye binadamu yule alikuwa Nabiullahi Suleiman ibn Daud, na mpaka anakufa anasema Mwenyezi Mungu hakuna kilichofahamisha kwamba Suleiman amefariki isipokuwa ile bakora yake aliyokuwa amesimamia. Qur'anul Karim imenukuu kisa kile, unaweza ukakitafuta katika Suratu Saba. Sasa kama alikuwa majini hawapo, ni katika jambo ambalo si la kweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala asingeweza kutuwekea kisa kile cha Suleiman ibn Daud. Ndugu zangu, hapa ikutoshe kwamba majini wapo kwa uchache wa maelezo yangu haya, lakini maelezo ni makubwa sana, kwa sababu pengine unatamani katika Suratul Baqara ni aya gani na gani zimeeleza kisa cha Ibilisi, Al-A'rafi, Al-Hijr, Al-Israi, Al-Kahfi, Taha na Sad.
Lakini mimi niseme tu kwamba ukiingia katika sura hizo na kuzifuatilia na ukapata wanawazuoni wanaojua maani yaliyokuwepo katika Qur'ani hiyo, basi utaelewa vizuri sana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anacho kiumbe au anao viumbe ambao wanaitwa majini. Ama katika upande wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia taeleza kwa mukhtasar kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, raaitu lailata usriya bi ifritan min aljinni yatlubni bish'latin au bish'alatin min nar kullama iltafattu raaituhu. Katika kisa kile cha Isra na Mi'raj, Qur'anul Karim iliyosema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu, anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya kisa kile kwamba siku ile alipokwenda, raaitu lailata usriya bi, na wale wataalamu wa lugha wanajua hiyo lailata kwamba ni mansubun binaz'i alkhafidhi, yani niliona katika ule usiku ambao nilipelekwa kule Israi, Baitul Maqdis kule Palestina, katika ule msikiti ambao umejengwa na mzee Daud alayhi salatu wassalam. Kule niliona ifritan min aljin, niliona kiumbe jamii ya majini aitwaye Ifrit. Je, kama alikuwa kiumbe hicho hakipo, Mtume Muhammad angekijuaje? Kwa sababu katika kisa kile maanake aliuliza kile ni nini Jibril? Jibril akamwambia yule ni shetani na anakufuata, anataka kukuletea tabu kidogo. Kwa hiyo akafundishwa dua. Nadhani ukifuatilia kisa hicho utapata vizuri. Nini mahalu shahid? Sehemu yetu ya ushahidi ni kwamba raaitu lailata usriya bi ifritan min aljinni. Sehemu hii inathibitisha kwamba majini wapo, kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuthibitishia kwa maneno yake mwenyewe kwamba amemuona jini. Lakini siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akasimulia maneno yafuatayo, akasema inna aduwa Allahi ta'ala iblis jaa bishihabin min nar liyaj'alahu fi wajhi. Hadithi niliyotaja nyuma hapo kidogo, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu, inapatikana katika kitabu cha Imam Maliki iitwayo, kitabu hicho kinaitwa Al-Muwatta, na ulamai wa hadithi wanatuambia ndiyo kitabu cha kwanza. Imam Maliki ndiyo mwanachuoni wa kwanza aliyeweza kukusanya elimu ya hadithi, na kama kuna kauli nyingine basi wallahu a'lam bihaqiqati alhal. Hadithi hii inasema inna aduwa Allah ta'ala iblis jaani, huyu adui wa Mwenyezi Mungu Iblis amenijia mimi, bishihabin jaa bishihabin min nar, amekuja na kijinga cha moto, liyajalahu fi wajhi, eti aweze kuuchoma uso wangu, anataka kuja kunichoma uso. Subhanallah, yani Ibilisi anachukua kijinga cha moto cha kumchoma mtume. Sasa kwa nini? Ni kwamba kiumbe huyo yupo. Kama alikuwa hayupo, uwezekano wa mtume kutueleza kwamba kulikuwepo na jini anataka kumchoma uso ingekuwa ni hadithi ambazo hazina mashiko, lakini kwa sababu kiumbe huyo yupo, basi ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuthibitishia kwamba yeye alitaka kuchomwa uso na mtume na Ibilisi. Mfuatiliaji wangu wa channel hii, hapo pia kwa upande wa hadithi hadithi hii niliyoizungumza sasa hivi inatoka kwa Imam Muslim pamoja na katika Sahihi Ibn Khuzaima. Unaweza ukaifuatilia huko ukapata hadithi hiyo kwa tafsiri ndefu zaidi, kwani katika kitabu cha Imam Muslim fuatilia sana sharhi ya Imam Muslim ambayo ni sharhi ya Imam Nawawi, pale utapata maelezo ya kukutosha. Lakini vile vile katika hadithi nyingine anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anaswali. Baada ya kuwa anaswali, ghafla akamjia jini, yani shetani. Alipomjia yule jini, anasema fakhanaqtuhu, nikampiga ngeta, yani roba. Akampiga roba Mtume, akampiga roba mpaka shetani anapiga kelele. Sasa baada ya kupigwa roba, roba ilipomuingia yule jini, Akawa anatoa ute shekhe, akawa anamimina miute vibaya. Sasa ile miute yake ikawa inadondoka katika mikono, kampiga roba matata sana. Kile kitendo cha kumpiga roba, shetani anapiga kelele, asema fawajadtu barda riqa ala yadi falaula da'watu akhi Suleiman laqataltuhu. Katika baadhi ya riwaya anasema laqataltuhu, anasema lau sio ile dua ya ndugu yangu Suleiman, dua ya Suleiman ambayo imeelezwa katika Suratu Sad. Suratu Sad ni kwamba Suleiman alisema apewe yeye ufalme, ufalme ambao hatopewa mtu mwingine yeyote katika maisha yake, nao ni ule ufalme wa kuweza kumiliki wale majini na kuwatumikisha anavyotaka yeye. Anasema kama sio hivyo na ile dua ya Suleiman, asema mimi ningemuua. Hiyo ni moja katika riwaya. Lakini katika riwaya nyingine inasemekana kwamba Mtume alisema laula, asema fadhakartu qawla akhi Suleiman, baada ya kumpiga ngeta na kumtia roba yule jini, maanake nikataka kumuua yule, lakini nikakumbuka ile kauli ya ndugu yangu Suleiman. Suleiman bin Daudi alisema hivi, rabbi ghfirli wa hab li mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di. Katika sura Sad utapata aya hii kwamba Suleiman alisema Mungu nisamee kwa kile nilichokifanya. Hapo kuna kisa kirefu hapo, lakini wahabli mulkan, na nipe ufalme ambao la yanbaghi li ahadin min ba'di, hautahitajika ufalme huo kwa mtu yoyote. Lakini katika moja ya ufalme wa Suleiman ni kuweza kuwamiliki wale majini. Ndio maana akakwambia ukisoma Suratu Saba itakufahamisha maisha ya Suleiman na majini. Kwa hii ikutoshe kwamba mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Jamaatul Khairi Dua Center kwamba jini wapo. Tumeona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'an al-Karim, amesema waljanna khalaqnahu min nari samum wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Akasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn. Hizi aya zote na hii sura inakuthibitishia wazi kwamba majini wapo. Mwenyezi Mungu hawezi kusema kitu alafu ikawa kile kitu ni wahun, yani kitu ambacho hakipo. Lakini pia hadithi Bwana Mtume mwenyewe anatuthibitishia, na hadithi hizi nilizozitoa nyingine zinapatikana katika Bukhari, nyingine inapatikana katika Muslim, ambayo ni asahul kutubi almusannafa. Katika riwaya nyingine hadithi hii ya Mtume kumpiga roba huyu jini, anasema kwamba nikaikumbuka kauli ya ndugu yangu Suleiman, na lau sio yale maombi yake ndugu yangu Suleiman, la asbaha mawthuqan yal'abu bihi wildanu ahli almadina. Anasema mngemkuta hapa asubuhi nimemfunga kwenye kiguzo hapa, watoto wa Madina wanacheza naye. Sasa hapa utaona kwamba kama alikuwa hayupo angeweza Mtume kusema naye, manake ni kiumbe yupo, angemshika akampiga roba akamfunga kama na kiguzo, watoto wa Madina asubuhi wakaanza kucheza naye. Kama unavyojua watoto ukiwapa ng'ombe wanacheza alhasil. Kwa hiyo hadithi hizi nimetoa hadithi tatu hapa ambayo moja inapatikana katika Bukhari na Muslim, Bukhari, nyingine inapatikana katika Imam Muslim, lakini nyingine inapatikana katika Imam Muslim mwenyewe, lakini mwingine inapatikana katika kitabu cha Imam Maliki, Malik ibn Anas, kitabu chake kinaitwa Al-Muwatta. Ndugu yangu mpendwa, ukiangalia hadithi hii na aya zile na zilizokuwepo katika Qur'an na ile sura nzima ile inayoitwa Al-Jinn, Suratul Jinn, sura ya 72 ina aya 28. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba majini wapo na walikaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasikia Qur'an na wakaenda kusimuliana. Kwa kweli ikuonyeshe hii kwamba majini wapo. Lakini je, majini walikuwepo katika kipindi cha Mtume tu au katika kipindi hicho cha nyuma jini walikuwepo pia? Pengine ni swali ambalo unajiuliza. Labda nikupe visa viwili vitatu hivi ili upate kujua kwamba majini walikuwepo pia katika zama zilizotangulia. Kisa cha kwanza ni kisa kile cha Adam.
Adam na Hawa. Adam na Hawa pale ambapo walikutana na jini yule ambaye aliambiwa asujudie Adam akakataa. Ni kisa maarufu sana. Nimesema kisa hicho kimetajwa mara 7. Kifuatilie, itakuonyesha kwamba kumbe tangu Adam jini alikuwepo. Lakini vile vile wakati wa Nuh alayhi salatu wassalam, wakati wa Nuh kuna kisa hapa. Siku moja Nabiullahi Nuh ameshaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze lile jahazi. Wakati Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam ameambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze ile jahazi kwa ajili ya kuwanusuru wale watu wake. Baada ya kutengeneza jahazi ile na kuanza safari, ghafla alikuta mzee mmoja amepanda katika lile jahazi na hali ya kuwa hamfahamu kuwa ni nani. Na tena katika hadithi tunaambiwa kwamba alipanda akaenda kukaa kwenye ngama. Unajua katika ile jahazi mbele na nyuma, huku mwisho huku anakokaa nahodha mwenyewe anaendesha, huku mwisho kabisa, sio kule mbele, ndio kunaitwa ngama. Basi akakaa pale, Nuhu akamwona mzee akamuuliza, we ni nani? Akasema, mimi ni Ibilisi. Wewe ni Ibilisi? Umefuata nini? Sema, mimi nimekuja hapa kwa kazi moja tu. Hawa viumbe wako wote mimi nataka nyoyo zao, hawa viumbe uliokuwa nao binadamu hawa, nataka nyoyo zao zije kwangu, ila mili ubaki nayo wewe. Nataka nicheze na mioyo yao. Mimi nina shida na mioyo yao hawa, nicheze nao, lakini mili baki nayo wewe. Akasema ukhruj, toka toka, sitaki kuongea na wewe. Akasema sawa, mimi natoka, lakini nataka nikupe faida kidogo. Nuh akamwambia, mimi sina haja na faida zako. Akasema nataka nikupe faida kidogo. Asema kullu shay'in la yakhlu min faida, hakuna kitu ambacho kinaepukana na faida. Kitu chochote utakachokiona duniani kina faida yake. Mimi nataka nikupe, kuna faida 5, ukitaka nikupe japo 3. Nuh akamwambia sina haja na faida zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia hapana, mkubalie hizo 3 anazotaka kukuambia, usizichukue, achana nazo. Mwambie akupe 2 hizo ambazo hakuzitaja. Kwa kuwa wahai ule ulitoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nuh akaona akamwambia, basi mimi hizo 3 sizihitaji, nataka hizi 2 ambazo umeziacha hizi. Akasema vizuri, basi mimi nataka nikupe faida kwamba usione kwamba mimi naweza kuwaangamiza watu, kuwapoteza katika dunia wakafanya vile ninavyotaka mimi. Watu ni walevi duniani hapa, watu wanauana, watu wanafanya matukio ya ajabu. Sije ukaona hivyo, mimi ndio nasababisha kwa silaha zangu 2 tu. Akaambia silaha gani? Sema ndio, silaha ya kwanza nayoweza kuwaangamiza binadamu ni hasad. Yani nawatengenezea chuki kati yao, chuki ya kwamba mtu hapendi kuona mafanikio ya mwenzake. Kwa hiyo kumbuka, wewe unaifuatilia channel hii, ukijiona kwamba mwenzako akiwa na gari unaumia, mwenzako akiwa na cheo unaumia, basi hii ni ishara kwamba Ibilisi ndiyo silaha yake anaitumia. Miongoni mwa silaha za Ibilisi anazozitumia kumpoteza mwanadamu na kumfanya asimjue Mungu wake na kumfanya awe jambazi, awe mwizi, awe kibaka, awe tapeli, awe katika tabia zote zile ambazo hazipendezi mbele ya Mwenyezi Mungu wala hazipendezi mbele ya nchi wala hazipendezi mbele ya serikali zetu. Tabia zote ambazo hata serikali zetu zinaweka sheria kwa sababu ya tabia hizo, wizi, ubakaji na nini. Matukio hayo yote yanaanza kwa hasad. Anasema mimi hasad ndio ninaitumia katika kuangamiza watu. Akasema wa bil hasadi lu'intu, kwa sababu ya hasad mimi nililaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa ju'iltu shaytana rajima, nikawa naitwa shetani, shetani rajim, Mimi naitwa Shetani Rajim kwa sababu ya hasad. Niliambiwa tu nimsujudie Adamu kwa kuwa yeye atakuwa badala yangu mimi kule ardhini, aweze kusimamia dunia. Kitu hicho kiliniuma sana, hasad. Lakini vile vile kitu cha pili, tamaa. Tamaa, namtia mtu tamaa. Ukimuua babako bwana utapata pesa. Namtia mtu tamaa za namna hiyo. Mpeleke mtoto wako aliye albino, ukimkata mkono utapata pesa. Namtia mtu tamaa za ajabu ajabu ambazo wala haziko kidini wala kinchi, hazikubaliki hizo tamaa. Yaani mimi nakufanya wewe, umeona mke wa mtu unamtaka na kutia tamaa kwamba yule ni bora kuliko mkeo. Alhasili zile pupa zile za kutaka maisha pia ya haraka haraka bila kufuatilia njia, kwa sababu kila kitu kina wakati wake na njia zake. Mtaalamu mmoja anasema tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala alyabasi. Mtaalamu mmoja anasema wewe unataka mafanikio, lakini zile njia za kupita mpaka ufike kwenye mafanikio huzihitaji. Ah bwana, utakuwa mwehu kwa sababu inna safinata la tajri ala alyabas, sababu jahazi haiwezi kupita sehemu ya nchi kavu. Ili jahazi iweze kutembea lazima ipate maji. Kwa hiyo unaacha maji alafu unataka jahazi itembee, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo zile tamaa, pupa zile ndio ninazomfanyia mimi mwanadamu mpaka akafikia anafanya mabaya sana. Anasema kwa hii pupa hii ndio mimi nilifanikiwa, nilimshawishi Adamu ambayo yeye alipewa pepo nzima na akahalalishiwa aishi anavyotaka pale, atumie anachokitaka pale, lakini mimi nikamtia tamaa zaidi, nikamwambia huu mti ambao umeambiwa usile, huu ndio uliokuwa na mafanikio zaidi kuliko majumba yote. Matokeo yake akala mti akafukuzwa peponi. Sasa uone kwamba ni pupa. Ilikuwa kuna haja gani ya Adamu yeye kukimbilia ule mti wakati amehalalishiwa pepo yote? Yaani wewe mtazamaji, upewe wewe cheo, ofisi hii yote utaendesha wewe, lakini ukiambiwa tu na bosi kwamba ila sehemu ile pale usifike, basi wewe unashughulika na hiyo sehemu kuliko kile cheo ulichopewa. Hiyo ni kwa sababu ya tamaa na pupa. Anasema Ibilisi kwamba kwa kupitia pupa nilimfanya Adamu akatoka katika neema alizokuwepo amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mfuatiliaji wetu wa channel hii ya Jamaatul Khairi Dua Center, kuna visa vingi tunataka kujua hapa. Ibilisi katika zama za Nabiullahi Musa, je, alikuwepo? Huyu jini alikuwepo katika zama za Ibrahim, katika zama za Yaqub, katika zama za Ishaq, katika zama za Yusuf, katika zama hizi za manabii alikuwepo Ibilisi? Kwa hiyo endelea kubaki katika channel yako hii hii ya Jamaatul Khairi Dua Center. Channel hii kwa kweli itakupa faida nyingi sana. Kwanza utafahamu maisha ya majini mwanzo mpaka mwisho, mpaka na kuweza namna ya kuweza kuwamiliki wale majini, kuwatuma unavyotaka wewe, wasikusumbue, unaweza ukajigadi. Lakini ndugu yangu, usije ukaingia kichwa mchunga hapo. Majini ni viumbe hatari sana, lazima upewe njia maalum za kuweza kuamiliana nao, yani kuweza kuishi nao wale majini, kuna namna yake. Basi wewe endelea kufuatilia channel ya Jamaatul Khairi Dua Center, hapo itakuletea zote. Pia wale wanaosumbuliwa na matatizo kama hayo ya majini, imeshindikana, kila walipokuwa wamehangaika imeshindikana, basi wanaweza kuwasiliana na sisi kwa kupitia channel yetu hii ya Jamaatul Khairi Dua Center. Tutaweza kuwanasua katika sehemu hiyo ya majini, kwani majini tunajua wanapoishi, tunajua tabia zao, tunaishi wanapokaa, tunajua pia mambo mengi kama nilivyokueleza awali, utayafahamu kwa kupitia channel yetu ya Jamaatul Khairi Dua Center. Naam, nadhani mpaka hapo itakuwa umefahamu kidogo uwepo wa majini, kwani katika kisa hiki cha Nabiullahi Nuhu sikutaka upate kustarehe tu, nilitaka nikuthibitishie kwamba jini alikuwepo mpaka anaweza kumfata Nuhu na kuweza kumpa elimu kwamba mimi Nisingeweza kuwapoteza watu ila kwa hivi vitu viwili, maanake alikuwepo. Kwa hiyo kama alikuwa wewe una wasiwasi na uwepo wa majini, basi hapa tayari kwa mujibu wa Qur'an na Sunna na maneno ya wanawazuoni mbalimbali utakuwa imekuthibitishia uwepo wa majini. Sisi katika mada zetu hizi tutatumia, kwa kuwa sehemu ya kwanza ni sehemu ya 20, tutaelezea vipengele 20, basi tutatumia vitabu 20. Yaani hii tutatumia vitabu 20 na wewe unaweza ukavitafuta. Kitabu kinachoitwa Al-Azama cha Abu Sheikh, lakini pia kuna kitabu kinaitwa Al-Hawatif ya Ibn Abi Dunya. Kuna kitabu kinachoitwa Akamul Marjan ya Shibli Al-Hanafi, pia kuna kitabu kinachoitwa Luqatul Marjan cha Al-Imam Suyuti. Pia kuna Hawatiful Jan cha Al-Kharaiti, lakini kuna Talbisu Iblisi cha Ibn al-Jawzi. Kuna Ighathatul Lahfan, kuna Masaibul Insan, lakini pia kuna Majmuu Fatawa ya Ibn Taymiyyah. Lakini pia kuna Risalatul Jinni ya Ibn Taymiyyah, kuna Alamul Khafi, Alamul Jinni wa Shayatin. Alhasil, tuna vitabu vingi ambavyo vitakuwa vinakuelezea maisha halisi ya majini mwanzo mpaka mwisho. Pia tuna kauli pia za wanawazuoni mbalimbali. Tuna kauli hapa ya alimamu Abu Hanifa Thabit ibn Nu'man, tuna kauli hapa za Imamu Malik ibn Anas, tunazo kauli za Imamu Ahmad bin Hanbal, tunazo kauli za Imam Shafi'i, pia tunazo kauli za al-Imamu Zamakhshari, pia tunazo kauli za Imamu Suyuti, tuna kauli za wanawazuoni wengi. Kwa kifupi, ukikaa tunazo kauli za masahaba, tuna kauli za matabi'in, tuna kauli za tabi'i tabi'i, tuna kauli za ahlu salafi wal khalafi na ulama al-muasara na wanawazuoni wa sasa hivi. Kwa hiyo baki hapo hapo katika channel ya Jamaatul Khairi Dua Center, hii itakuletea maisha ya majini. Wabillahi tawfiq.